DC na imani pia ulikuwa unakutana na comments za baadhi ya mastaa kwenye mitandao. Kuna baadhi wengine walikuwa na comment mbaya kuhusiana na tuzo za mwaka huu. Labda pengine una neno gani kuhusiana na wasanii ambao walikuwa wanazungumza?
Ni uoga katika ushindani. Kwa hiyo mtu anatafuta ahueni ya kutokea atokee wapi.
Okay.
Huwezi kusema tuzo mbaya, tuzo hazijazingatia vigezo, hapana. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwanza tuseme asante kwa kuwa na wazo la kuwakumbuka wasanii. Hiyo tu kusema asante, kukumbuka tu kwa wasanii. Asante kukumbuka kwa wasanii, kwa sababu kusingokuwa na tuzo, tulikaa miaka mingapi bila tuzo? Mimi I'm so proud. Tena katika moja kati ya vitu ambao wasanii wanatakiwa wasimame 2025 wakati tunamsupport Daktari Samia Suluhu Hassan, wao wasimame, mama alirudisha heshima ya muziki. Leo usiku huu hapo mamilioni ya watu tuko hapo kwenda kuangalia namna gani tutapata msanii bora wa kiume, namna gani tutapata mwandishi bora wa muziki, namna gani tutapata videographer, sijui video designer, sijui nani wa mabora. Kwa ni kitu ambacho tunakwenda kuwaheshimisha wao kwa tasnia yao. Wafikiri sisi hatupendi. Mtu kama mimi sipendi zile tuzo za watangazaji, kwani mimi sipendi? Napenda.
Okay.
Lakini serikali imeona wao. Sasa wanatakiwa waibebe hii. Tena hii nataka nitoe onyo kwa wasanii ambao wanabeza hizi tuzo. Ni wapumbavu.
Na wengine mpaka wamejitoa.
Hawana akili. Kujitoa ni upumbavu, utoto. Acha kuimba kabisa. Unajitoa afu upo chini ya BASATA.
Na pia tumeona BET pia wame recognize na tuzo za TMA. Unafikiri ni kitu gani kimeongezeka hapa?
Sasa unaona tuzo zetu sasa hivi tayari zinatambulika ulimwenguni, zinatambulika Afrika Mashariki. Nenda Burundi. Wanatamani, wanafuatilia tuzo kama hizi. Nenda Burundi. Watu wa Buyenzi unakaa unaongea nao, sasa wanasikia leo usiku wa tuzo, afu uko Mbongo unasema unabeza. Kwa hiyo tuheshimu kilichofanya na serikali ya awamu ya sita. Mimi nawapongeza sana BASATA, timu nzima ya timu nini wanaita?
TMA, TMA.
TMA, Timu nzima naipongeza, mwanzo walivyotafuta wasanii, walivyoshindanisha vipengele, walivyo design ushindani na namna ya kupiga kura.
Okay.
Very professional. Kura unapiga mara moja haijirudii. Huu ni usiku wao jamani. Wacheni wasanii wa enjoy, wale wenye akili. Wasiokuwa na akili ndio watajitoa.
Lakini DC, si mara ya kwanza tu hii kwa wasanii kujiondoa kwenye swala zima la tuzo.
Category.
Hii ni mara ya tatu kama ya nne sikosei, tangu tuzo zirudi kwa kasi.
Si ndio nasema?
Wamekuwa wakijiondoa sana. Unahisi sababu ni nini?
Uoga ni uoga, mtu aamini kazi yake. Hii naenda kushindana na Tembo. Hii naenda kushindana na Alikiba. Hii naenda kushindana na Mwambino. Kwa mtu ni uoga. Unajua maana yake hawajiamini. Wewe kama unajiamini, kazi yake iongee. Umeona HARMONIZE ameposti promo, kaposti siku ya show, anaamini kazi yake. Single Again imeingia na inawaniwa hapo. Sasa nani ata upepo wa Single Again nani utaupataje? Kwa hiyo ukiona msanii anajitoa na nini, ni uoga, kutokuwa na imani na kazi yake. Na hii ndio tunaonyesha kwa wasanii wengi wanaiga, wanaimba lakini ni machawa wasanii wenzao. Unajua yani msanii yupo kwenye category moja, nimefanya naye collab, huyu nikaonekana anajipromote mimi kwenye ushindani ataninyima collab. Ndio wengi idadi kubwa.
Okay. Mwijaku, kuingia kwenye hali yako kwenye msanii bora wa kiume 2024. Humo tuna Alikiba, tumeona kuna Marioo.
Malizia hapo hapo, hautaki kuendelea.
Okay, kuna maanisha nini? Sijakuelewa.
Yaani
Nani nani nani?
Eh?
huna haja ya kutumia nguvu sana
Ni Diamond au?
nikaharibu mshipa wako na energy yako, chakula chako chakula. Msanii bora kiume, the door is open, dunia inajua, ulimwengu unafahamu.
Mwambino.
King Kiba aliimba kwenye nyimbo, aliimba kwenye uzinduzi wa kwenye show ya Jay Melody.
Sio Diamond tena.
Alifanya kosa la mkoa Jay Melody kumruhusu Alikiba kuimba live. Kila mtu aliona.
Ikitokea leo Alikiba akakosa tuzo inakuwaje?
Nafikiri ndio itakuwa mwisho wa tuzo.
Au unamaanisha nini?
Yaani watakuwa hawajatenda haki.
Kivipi?
Mashabiki watakuwa hawajatenda haki.
Kivipi?
Sasa wewe mwenye muziki wake unamnyima tuzo, unakwenda kwa kura.
Kuna kura, lakini kuna watu wanapiga kura.
Ndio maana nikasema, ndio maana tukiwa tutende haki.
Eh?
Kwenye kura tutende haki. Unamnyimaje Alikiba tuzo?
Lakini pia Diamond ana deserve, amefanya vitu vingi sana kwenye Eh?
Kwenye ushindi. Acha kelele. Kwa nyimbo gani? Kwa kuimba vipi?
Kwa sababu imeenda viral eh?
Ameimbaje? Nitajie lyrics moja kwa sababu unajua. Zaidi ya ngonga dada.
Eh?
Nenda nyimbo imba. Sio kidogo chiki chiki chiki. She, hizi ni tuzo. Hatuangalii mabiti. Ndio maana kuna maproducer wanashindana. Ukiniambia Stukizi ameshinda best producer, I agree. Nyimbo zote za Mwambino ni Stukizi ndio ameplay part yake.
Okay.
Pale unatia mimi Stukizi akinitengenezea beat azonitengenezea Mwambino, mimi natoboa na nakuwa msanii mkubwa.
Na pia kwenye
Kivipi yani? Kivipi?
Hauandiki unafanya acha sana wasanii kwa wazi hilo.
Kwa maana Diamond anabeba na beat ama?
Mwambino anabebwa na beat. Humwambia mwache Stukizi, twende Mburahati tukachukua maproducer wadogo. Moko ile pale, mbona mpi Moko kazi? Moko anataka uimbe koli kauke.
Kwenye uandishi.
Anamkwepa Moko.
Kwenye uandishi.
Moko anamkopa hata kuandika ajui. Moko kamuomba njoo tufanye kazi mara tatu bure, kamkimbia. Anataka producer play party kwake iwe kama anachomenya.
Sasa uone kama hapo nambeza pia Istukizi ambaye pia anaweka
Wapi? Stukizi anajua maana yake ana play part yake. Sio nambeza na msifu. Maana yake anambeba msanii, anaonekana msanii mkubwa kumbe kwa sababu ni Stukizi. One of the best producer ever.
S2 Kids anakuja kuchukua tuzo yake usiku wa leo.
Na pia kwenye album bora tumeona kwenye msuguano Barnaba pamoja na Mario, tuliona mwaka jana. Unahisi mwaka huu nani ana deserve kuchukua?
Achana takataka bwana, sisi tunazungumza vitu vya msingi huku na tunaletea vitu vya mention watu wa maana.
DC la
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye tuzo hizi za
Kwanza namna tulivyokuwa tunapiga kula. Ukipiga kula urudie. Mimi nina email 6. Na email 6. Na ya iCloud, na Gmail, na Yahoo, na nyingine sizitaji siri yangu. Kila ukienda inakurecognize. Huyu ni Mwemba Burton Mwemba aka Mwijaku alishapiga kula. Umeona?
hawezi kurudia.
Haupigi tena. Sita hizo unampigia moja au tofauti?
Haupigi. Sio. Hauwezi, unapiga kula moja.
Moja. Kwa hizo sita wewe ulimpigia nani?
Hey, yani nawapongeza. Nisikize, ndio maana nakwambia naipongeza TMA kwa sababu umeweka mfumo, huwezi kupiga kula nyingi.
Jambo.
Mimi na email 6 lakini nimeshindwa kupiga, nimepiga kula hii.
Moja.
kukosekana kwa tuzo kwa muda mrefu na kurudi kwa tuzo sasa hivi? Ni kitu gani kinakwenda kuongezeka kwenye muziki wa Tanzania?
Tunakwenda kuongeza ushindani, tunakwenda kurudisha heshima ya waandishi wa muziki. Manake kuna nyimbo bora, nyimbo bora unajua vigezo unavyozingatia. Mlimsikia siku ile nani yule binti alikuwa meneja wa Ommy Dimpoz anaitwa nani?
7.
Seven alizungumza, tunaposema wimbo bora hatuzingatii tu wimbo melody. Umeongea nini? Umeandika nini? Melody ikoje? Maudhui yako yakoje? Video yako ikoje? Wanaangalia vitu vingi. Kwa hiyo tunaenda kurudisha heshima ya waandishi wa muziki. Moja kati ya kitu ambacho kimeturudisha nyuma, sasa hivi nyimbo unazikuta nyimbo kali, lakini yuko mwandishi nyuma atambuliki. Lakini utasikia bwana, nyimbo hii mwandishi wake ni fulani. Hilo la kwanza, lakini la pili tunakwenda kurudisha ushindani wa kweli
Nimekusikia ukisema kwamba kama King Kiba atakosa tuzo zitakuwa hazijatenda haki.
kabisa.
Kwa nini wasanii wengine kama watakuwa wamekosa tuzo wasiseme kwamba hakuna haki?
Sasa wanaimba ndugu yangu, wanaimba. Sasa wewe nimekupa mfano, kuna sehemu Alikiba aliimba live. Ulisikia kilichotokea? Maana ngoja hujakiona sawa. Alikiba aliimba live, uliona kilichotokea?
Na nilikusikia ukisema kwamba kuna baadhi ya wanamuziki ni machawa wanamuziki. Wewe mbona mtangazaji ni chawa wa watangazaji wengine?
Ndio. Wa muziki, wanamuziki. Hapana, mimi ni chawa wa wanamuziki matajiri. Mimi ni chawa mtangazaji gani? Toa mfano hapa. Nani mtangazaji gani anaweza kunipa hela? Mimi ndo nalipwa ghali. Signing fees milioni 20. Kuna mtangazaji amewahi kusign fees milioni 20. Toka tumepata uhuru. Muogope Mungu mtangazaji. Unatoka msanii gani? Global. Muogope Mungu. Toka Tanzania imepata uhuru. Mtangazaji gani signing fees milioni 20? Sema kweli wako. Mulikeni, sema kweli wako. Sema kweli wako. Nani mtangazaji ambao signing fees?
Hawapo, labda wengine wataki wataje.
Hakuna bwana.
Salim Kikeke.
Sio kwamba umeongeza sifuri nyingi.
Kikeke.
She, nimepewa na niliposti. Niliposti 20 million.
Okay.
Hiyo ni signing fees, sio mshahara. Mshahara wapo wanalipwa hela nyingi, lakini signing fees, mimi ni kama mchezaji. Mimi nitakuwa chawa wachezaji wa mtangazaji gani? Mimi ni nguli. Mimi nishavuka huko.
Okay. Okay, sawa.
Chukua hiyo kutoka kwako. Okay.
Career ya Baba Levo tunaijua ni alianza kama msanii na baadaye akaja kuwa mtangazaji na anapigia kelele kwa baadhi ya wasanii. Unahisi Baba Levo anafeli wapi kwenye muziki mpaka hivyo?
Shapotea. Shapotea, shapotea.
Amepotea kwenye
Kashapotea kote.
Kwenye muziki au?
She, mimi nikupunguza umepotea. Nyinyi hapa najua mmelipwa mnataka arudi.
Okay.
Labda nyinyi mnataka arudi lakini nishapoteza.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Baba Levo wewe ndio umempunguza.
Sasa unaweza taarabu Pemba. Nakwenda China namwacha. Nimeenda Marekani.
Marekani umemwacha.
Sasa nimwacha mbona sasa anapuyanga sasa.
Na yeye amekuacha lakini yuko Marekani.
She, nimekaa Marekani Roma hawezi kupokea watu wasiokuwa na akili.
Roma kwa nini hajampokea lakini Roma?
Roma anapokea watu wenye akili, ni msomi yule. Roma anapokea wenye akili.
Lakini anasema Roma amekataa interview.
Sio amekataa interaction, unaona naye vipi, utaongea naye nini? Yaani wewe utaongea nini? Utaadi kitu gani kwenye kichwa cha Roma?
Kwa nini unahisi Roma amekataa kuonekana?
Ana akili, anataka watu wenye akili. Roma, angalia vitu anavyoandika Twitter, ni reasonable beyond boundary.
Leo unamuona msanii gani akichukua tuzo nyingi sana?
Alikiba. Alikiba. Alikiba Harmonize.
posti ya mwisho tu. Posti ya mwisho tuliona ukisema kwamba Simba ikifungwa
Nama ni kweli naondoka, nimekwambia kesho kutwa naondoka naenda China. Nakwenda kuchina.
Kwamba maisha yako yatakuwa China ama
China anakuwa China. Nitaripoti kupitia Crown kipindi cha jirani nikitokea China.
Mwijaku.
Okay, DC.
Naondoka sasa utaki?
Tukikuona da tena.
Anipige mawe.
Mwijaku, haya maneno mara nyingi umekuwa
DC
Naondoka Jumanne na nitawaita waandishi wa habari.
ukiyazungumza. Nakumbuka mbona safari hujamwahidi mke wako?
Jumanne naondoka na kwenda China.
Safari mbona hujamwahidi mke wako?
Kwa hiyo unajua kwamba Simba anafungwa.
Sikujua sasa imetokea dharura, ndio maana nakwambia Jumanne naondoka nipate muda wa kutengeneza visa.
DC, labda uzungumzie hili kwa ufupi kidogo. Nakumbuka juzi kwenye posti moja ambayo aliwahi kuiposti Baba Levo alizungumzia mtumishi Subiri kwanza, kuna watu wakawa wanamuita mnafiki.
Bwana tuulize vitu vya msingi bwana. Wewe tupo kwenye tuzo za TMA, vitu vya maana, unauliza watu ambao hawana mchango.
Subiri.
Niulize na watu vitu vyenye mchango na taifa hili.
Kwenye jicho lako Baba Levo ni mnafiki na ni msaliti?
Acha naye bwana. Mimi nitaongea na takataka.
DC, DC.
Niko hapa.
Vipi familia ya Konde Gang mnajipangaje kwenda kumuona Softena?
Shwari.
Nani?
Softena yule mwanadada ambaye Harmonize alimposti juzi akasema uno kidogo linamshawishi.
Hapana, hapana, sio shemeji yetu.
Shemeji yetu ni nani sasa?
Kwa maana ni kweli mzigo umerudi kwa Kajala kama
Mpira umerudi kwa kipa.
Na vipi amebadili kitanda kama ulivyosema kwamba
Furniture zinaingia Jumatatu. Kuna kampuni moja imepewa inaingiza furniture Jumatatu. Harmonize hana ujanja kwa Kajala.
DC, lakini Harmonize alikukaana kwenye
Kweli eh?
Anakana sana, ongea tu, anataka exclusive aitoe itoke kwake.
Akili Mwijaku wewe maneno yako yamekuwa ni ya uongo sana.
Mara mwisho niliwaambia tupo kwenye msiba wa Maunda, nilisemaje?
Ulifanya interview
Huyu anarudi kwa Harmonize, mlinibishia.
na alirudi.
Matokeo yake.
Mwijaku mara mwisho uliwahi kusema, uliongea pale jirani kwamba ukasema nisikie Mwijaku.
Wewe bwana, nina hela, unavyonishika hapa nina hela. Ah, nina hela, naona unanishika hapa sasa nina dola hizi. Wewe Millard, huyu ni nani? Ni video. Ah, usije ukanipa. Naona unanipa pesa pesa, hizi ni dola. Ah, wewe tabia yako naijua.
Mwijaku ulisema kwenye kipindi cha jirani, ulisema Malaika anampenda Harmonize, lakini pia mwisho wa siku juzi kati umesema kwamba wale ni mtu na dada. Kama ulione kama ulikuwa unadanganya.
Ah, sasa no, kupenda na kuto kutake action ni vitu vya kawaida. Moyo wa Harmonize upo kwa Kajala. Kumpenda mtu kutokataa ni vitu vya kawaida. Ndio maana nikaamua ni basi baki kaka na dada, sio dhambi.
Lakini Harmonize amesema mara nyingi sio tunakuamini sana wewe.
Ah, mara mwisho mimi niliwaambia namrudia Kajala, mliamini mliamini.
Mwijaku wewe muongo.
Sasa kesho nakwenda kwa Harmonize. Kwanza naenda kwa Poshi, afu nitakwenda kwa Harmonize kulikodi makochi.
Kwa maana subiri kwanza, kwa maana Harmonize kwa wanawake wengine alikuwa akipita akiwachezea tu, lakini moyo wake upo kwa Kajala.
Kweli eh. Mwanamke yote sasa hivi Harmonize akikutongoza kwa mimi anakupenda na kuchezea.
Kweli?
Yaani mwanamke yote uwe na maini hauna maini, anakutongoza anakuambia tufanye maisha, anakudanganya. Moyo wake upo Kajala.
Ana special gani Kajala kwanza?
Sasa ndio tumuulize Harmonize. Wewe ushawahi kufinyiwa kwa ndani?
DC nataka tulizungumze hili. Unahisi kwa nini imekuwa
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.